Bwana Yesu asifiwe. Ninayezungumza nawe ni mtumishi wa Mungu Josephat Lukumba kutokea Morogoro, Kolero. Leo ninatamani kushiriki na wewe somo linasema nafasi ya pili, au kwa Kiingereza tunaweza kusema second chance. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa uzima na afya tunapoenda kutafakari maneno matakatifu, ukatubariki katika jina la Yesu, amina. Basi fungu elekezi la somo letu nafasi ya pili linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, wakati ule Bwana akaniambia, anayezungumza hapa ni Musa. Wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani, ukajifanyie na sanduku la mti. Nami nitaziandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu 10 mstari wa kwanza na wa pili kuna mambo tunaweza kujifunza juu ya tabia ya Mungu. Mungu alipompatia Musa mbao za kwanza, zile mbao zilivunjwa baada ya Musa kukuta kwamba wana wa Israeli wameasi na kutengeneza ndama. Zile mbao alizidondosha zikavunjika. Na hii ina maana kubwa sana, kwa sababu Mungu alipotoa sheria ya kwanza katika bustani ya Edeni akimpatia Adamu, Adamu pia alizivunja hizo sheria kwa kutenda dhambi. Lakini tunaiona tabia ya Mungu ya kwamba pale sheria ilipovunjwa alitoa nafasi ya pili, na nafasi ya pili ndio tunayoiona hapa ya kwamba anamuita Musa tena mlimani, anaambia njoo, chonga mbao mbili uje nazo mlimani, nitaziandika maneno hayo ya kwanza ambayo niliandika katika hizo mbao mbili za mwanzo nilizozivunja. Kwa hiyo tunajifunza tabia ya Mungu kwamba agano lilipovunjwa pale Edeni, alitupatia nafasi ya pili ya agano jingine katika Yesu Kristo. Lakini pia tunajifunza mbao za mawe zilipovunjwa Sinai, alimuita Musa tena mlimani. Na ukikumbuka ya kwamba zile mbao za kwanza ilimgharimu Musa siku 40 mchana na usiku, hali wala kunywa. Kwa hiyo anamuita tena mara ya pili, anamuita tena mara ya pili. Mungu hahesabu gharama, ila anakubali kutoa nafasi ya pili. Na wewe rafiki yangu unayenisikiliza, mpenzi msikilizaji, jifunze kutoa nafasi ya pili katika maisha. Kuna watu wamekukosea, wapatie nafasi ya pili. Kuna mambo umempatia mtu hayajaenda vizuri, hebu mpatie nafasi ya pili tena, muite tena, muite, mwambie nitakupatia kazi ile ile uliyoivunja, ile ile ambayo hukuifanya vizuri, urudie. Lakini sio kutoa tu nafasi ya pili, na wewe kubali, na wewe jifunze kupokea nafasi ya pili. Kuna mambo umekabidhiwa haujayafanya kwa uzuri, hebu leo amua kuchukua nafasi ya pili, na kama haujapewa amua kuiomba nafasi ya pili. Kama ni unasoma umefeli, chukua nafasi ya pili, anza upya tena, na utakapoanza upya itakuwa bora zaidi kuliko ile nafasi ya kwanza. Kuna mtu amekukosea, msamehe na umpatie nafasi ya pili. Kama ni kwenye masuala ya uchumi, kuna watu wanakudai, unaweza ukawapatia pia nafasi ya pili. Unaweza ukawasamehe kama utaweza, ukawapatia nafasi ya pili kwenye maisha. Ni wafanyakazi wako na kadhalika. Mimi naweza nisifahamu kwa undani, lakini jifunze kutoa na kupokea nafasi ya pili. Lakini jambo jingine ambalo tunajifunza katika sura hizi, katika sura hii au mafungu haya machache, ni kwamba nafasi ya pili ina gharama. Kwa hiyo tumia vizuri nafasi ulio nayo sasa hivi. Usichukulie kwa urahisi ukisema nikiharibu nitapewa nafasi ya pili.
Hapana, tumia vizuri nafasi hii ya pili. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, iligharimu siku 40 mchana na usiku Musa akiwa mlimani pamoja na Mungu, ili apewe amri zile 10. Sasa amezivunja. Mungu anamuita tena mlimani, anampatia nafasi nyingine. Kwa hiyo ilimgharimu tena wingi wa siku, na awamu ya pili pia ni takriban siku 40 zile zile, ili kuweza kuandika upya zile amri, maneno yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye amri zile za kwanza. Kwa hiyo nafasi ya pili ina gharama kwa yule anayeitoa na kwa yule anayeipokea. Tunaona pia Musa katika mbao zile za kwanza, Mungu alizichonga yeye mwenyewe, lakini mbao hizi za pili Mungu anamwambia Musa, chonga hizo mbao, chonga wewe mwenyewe hizo mbao, ila uzilete mlimani, mimi nitaziandika. Kwa hiyo nafasi ya pili ina gharama, rafiki yangu. Kama umepewa nafasi ya kwanza, itumie vizuri, usiharibu nafasi ya kwanza kwa kigezo cha kwamba nitapewa nafasi ya pili. Hapana. Tumia vizuri nafasi ya kwanza ulionayo, lakini ikitokea ya kwamba nafasi ya kwanza imeharibika, omba nafasi ya pili. Au umempatia mtu nafasi ya kwanza ameharibu, mpatie tena nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Na hii ndiyo tabia ya rehema ya Mungu ambayo inadhihirishwa kwenye maisha ya mdhambi kila siku. Jambo la mwisho ni kwamba ambalo tunaweza kujifunza ni kwamba haijalishi mambo yamekuwa mabaya kiasi gani, katika Kristo tunapata nafasi ya pili. Na unapotoa nafasi ya pili usihesabu gharama. Kubali tu ikugharimu ili utoe nafasi ya pili. Lakini pia na wewe unapoomba nafasi ya pili kubali gharama. Usiogope gharama, maana nafasi ya pili ni nafasi yenye ufanisi. Ni nafasi yenye ufanisi. Ni katika familia, mpatie nafasi ya pili mwenzi wako. Kama kuna mambo amekukosea, mpatie nafasi ya pili, na Mungu atakubariki. Kwa hiyo siku hii ya leo jifunze kutoa nafasi ya pili, hata kama itakuwa na gharama, hata kama itakuwa na gharama. Jifunze kwa Mungu namna alivyotoa nafasi ya pili kwetu, kwa Musa, kwa Adamu, na kila siku kwa wale wote wanaomuomba. Ni kwamba unapokosea, unapofanya jambo, unapotumia vibaya nafasi ya kwanza, usikate tamaa ukaishia hapo. Neno la Mungu linasema mwenye haki kwa siku huanguka mara 7 na bado huinuka. Na hata Mika 7 mstari wa 8 anasema usifurahi juu yangu ewe adui yangu, ijapo kuna kuanguka kuna kuinuka tena. Asubuhi ya leo dhamiria kwamba kuwa mtu wa kutoa nafasi ya pili na kupokea nafasi ya pili, kutumia vizuri nafasi ya kwanza. Usitumie kwa urahisi ukiamini kwamba kutakuwa na nyingine ya pili, tumia vizuri. Jambo la mwisho zaidi, Musa aliambiwa hizo mbao mbili zitakazoandikwa kwa nafasi ya pili uziweke ndani ya boksi, ndani ya sanduku. Kwa hiyo na wewe unapopata nafasi ya pili iweke ndani ya sanduku. Sanduku ni mithili ya moyo. Kwa hiyo iweke ndani ya moyo, na ndio shauku ya Mungu, anatamani andike sheria zake ndani ya mioyo yetu. Unapopewa nafasi ya pili iweke ndani ya mioyo, ipatie thamani, usichukulie kwa urahisi. Mungu akubariki. Kwa maswali, ushauri, unaweza kunitafuta. Namba yangu ni 0687 44 75 53. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa ajili ya audio hii. Naomba ikafanyike baraka kwa mtu fulani kupata nafasi ya pili au kutafuta nafasi ya pili na kuitumia vyema. Asante kwa ajili ya Kristo ambaye kwake tunapata nafasi ya pili ya uzima ambayo tulikuwa tumeipoteza kwa kutenda dhambi. Tudumishe katika njia ya wokovu na uzima katika jina la Yesu. Amina.